Mambo vipi mdau wetu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana wewe mtazamaji wa Mino Bongo. Asante sana kwamba umetufollow na vile vile tunakushukuru kwamba umesubscribe YouTube channel yetu. Kwenye pitapita zangu mitandaoni nilikutana na video clip hii.
Akiwa ndani wa kwako, akitoka nje si wako. Bwana ndo huyo hapa ninaye ninatamba naye. Bwana kalala. Bwana niko naye always na haniachi, simuachi. Kwanza ananipenda bibi. Wewe si umeolewa? Wenzako hatujaolewa na tunatamba na wanaume za watu mjini. Sio shida zetu. Tunahudumiwa. Huyu hapa. Baby, wasalimie kwanza kidogo.
Unashuti. Wewe unashuti. Wewe unashuti. Mume wa mtu bwana, mume wa mtu unashuti vipi wewe?
Kwani shida nini jamani? Shida nini? Nenda basi kwa mke wako kama unampenda sana, mbona unakuja kwangu?
Unashuti vipi wewe? Usishuti bwana. Wewe vipi wewe?
Hii ni video clip ambayo inamuonesha brother ambaye unamuona hapa mbele akiwa amelala na mwanamke ambaye nadhani yeye ndo atatuambia ni nani yake, lakini baadaye palitokea vurugu baada ya kugundua kwamba mwanamke aliyekuwa amepumzika naye alikuwa anamrekodi kipindi ambacho yeye alikuwa amelala. Sasa nikuombe tufuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua nini ambacho kilitokea. Kubwa zaidi, hakikisha unatufollow na kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupokea exclusive mbalimbali. Kaka vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Safi kabisa. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Bonizo. Yes, wengi wananijua kwa jina la Bonizo. Yeah.
Okay. Nilikutana na video clip yako kama nilivyokwisha kueleza hapo awali. Nilikutana na video clip yako na nadhani wewe mwenyewe unaiona na unaijua kwa sababu ipo kwenye ukurasa wako official wa Instagram kama ulivyonieleza. Ilikuwaje? Watu wanatamani kujua ilikuwa kwaje na yule aliyekurekodi ni nani yako?
Hapa ndo naona simu zinakuwa nyingi, watu wanapiga kwa sababu kila mtu anataka kujua ilikuwaje. Bwana, ile clip imeletea kwanza matatizo. Ile clip bwana, mimi nilikuwa na mchepuko. Sasa unajua si wanaume, yani tuongee ukweli, sisi ni wanaume. Wanaume kuchiti ni kitu cha kawaida. Kwa bwana, kwenye pita pita zangu nika mrembo nikapita naye. Sasa sikujua ule mrembo kumbe yale masuala yetu ya kuacha simu nini, yani sijui kajuaje password. Yani hapo ndo mpaka sasa hivi naumiza kichwa, nashindwa.
Kwa hiyo yule alikuwa ni mchepuko wako.
Yes, yule alikuwa mchepuko wangu na tulikuwa tumelala pale nyumbani kwangu. Baada ya kulala nimepitiwa na usingizi, unajua kuchoka tena. Nimechoka, kaingia kwenye simu yangu, karekodi kama vile unaona karekodi, kamaliza, kaingia kwenye Instagram yangu kaposti. Yani ile kaposti kwenye akaunti yangu. Kamaliza kuposti akaunti sijui kafanya nini, unlocked. Akaunti haingii tena, mimi yani siruhusiwi tena kuingia mpaka sasa hivi nasumbuka.
Ili uifute ile video.
Nifute video mpaka sasa hivi siwezi kuifuta ile video.
Ule ni mchepuko wako ambao uko naye muda gani?
Sasa hivi ni miaka inaenda mwaka wa 3.
Kwa hiyo ni mchepuko wako ambao uko naye mwaka wa 3.
Mchepuko ambao nauamini, unaniamini, lakini sasa kwa hili lililotokea ndo sijui imekuwaje. Yeah.
Una familia yako?
Kaka, na familia watoto 4 wote wako kijijini huku da nimekuja kutafuta. Hey.
Sasa kaka umekuja kutafuta mjini alafu umekuja tena na michepuko hii imekuwaje?
Yaani michepuko ni sehemu ya maisha kama unavyosikia nani kwa mwanaume au kwa mtu yoyote, basic needs. Yaani ni vitu ambavyo kila mtu anatakiwa kuwa navyo. Sasa kwa mwanaume michepuko ni kitu cha kawaida, ni kila mwanaume anatakiwa kuwa nayo. Sasa na mimi kwenye mchepuko wangu yule yupo.
Lakini unampenda ule mchepuko wako?
Kwa hili sidhani tena kama nitampenda kwa kweli. Kwa hili lilotokea. Sidhani. Ashaniharibia kaka. Nyumbani unapiga simu mwanamke anataka kuondoka. Yaani unajua tena nimemwacha na watoto.
Mkeo.
Mke wangu. Simu zimekuwa nyingi, naondoka nitumie talaka. Yaani natakiwa nitume talaka hata kwenye WhatsApp. Shida kaka.
Watoto hii video ameiona au watoto hawajaiona?
Hicho ndo nakiomba watoto kama wameonyeshwa na ule mama alivyo mtukutu, na hisi atakuwa amewaonyesha watoto. Yaani yule mama ana hasira kaka. Yule mama muda wote anaweza akaja hata da. Yaani ana hasira sana. Kwa hiyo yani da.
Mkeo unampenda lakini mkeo.
Kwa sababu ndo maana mke wangu nampenda wewe.
Japokuwa mchepuko alikuwa amemzidi maarifa kidogo, lakini mke wangu nampenda.
Mchepuko alikuwa amemzidi maarifa.
Alikuwa amemzidi maarifa. Si unajua michepuko inajitahidi kuna namna, kuna sehemu kama hujashikwa yeye anakushika kwa hiyo.
Inanyumbulika.
Da, sema nile da. Najuta kaka. Najuta.
Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Asante.
Sasa baada ya wewe kuamka kama ulivyostuka vile, mshike mshike ikawa hivi vile, mambo yakawaje sasa?
Bwana ndio hivyo, tuligombana sana. Na hisi pale kipande kilikuwa kifupi, sasa tuligombana sana. Alafu tunagombana kumbe huku ina upload ya. Sio, unanielewa? Yaani nahisi kwamba nisinge hata muwai. Nahisi angeingia live moja kwa moja. Sasa hiyo ndio ingekuwa kubwa balaa zaidi.
Mbaya zaidi.
Yaani angeingia live ndo angeniharibia kabisa.
Okay, baada ya clip kupostiwa sasa, tayari clip imekuwa posted kwenye Instagram. Nadhani baada ya mshike mshike mvutano ulikuwa hujui kama anaiposti ile clip. Ulikujaje sasa kujua kwamba huko mjini mambo, huko mtandaoni mambo yameharibika, umeharibu hali ya hewa?
Kaka, nimekuta peji nyingi zimeniposti kaka. Peji nyingi nyingi sana. Na sio peji tu, simu unaona hapa nimezizuia namba nyingine, blocked. Watu wanapiga simu. Sio ndugu, jamaa, marafiki. Sio ukweni sasa ndo usiombe kaka. Ukweni watu wanapiga simu barabara. Bwana hapa da. Sio nibadilishe sijui namba ya simu, yani sielewi ninatakiwa nifanyaje. Lakini ndo hivyo najaribu kufanya. Ni apologize tu kwamba hili jambo sio anisamee kwa kweli.
Watu mkeo akusamehe.
Akiona hata hii clip naombeni mnisaidie, nimfikie kwamba mke wangu anisamee jambo la zali, yani limenikuta. Ya, hivi.
Umekuja mjini kutafuta, umemwacha mkeo na watoto. Natamani kujua kwamba mlikuwa mnaishije wewe na mke wako katika kipindi hichi ambacho kuna kaumbali fulani, wewe unakuwa mjini, yupo kule unatafuta. Je, ulikuwa unamjali kumpa mahitaji au pesa zote ulikuwa unamaliza na mchepuko?
Mimi nilikuwa namjali kama kawaida, japokuwa kweli michepuko nayo inamaliza hela, lakini mke wangu kweli kwa namna ninavyomhudumia kweli nilikuwa nahudumia.
Ndio.
Nimemhudumia, namhudumia ipasavyo.
Lakini mchepuko ulikuwa nao mmoja au na kadhaa kadhaa?
Sasa kaka, hiyo nikianza kutaja tena si ndo naanza kuharibu tena mahusiano, sababu unaponipeleka huko, sababu kama michepuko kweli ninayo, lakini nimekwambia mchepuko ambao nampenda zaidi ni huyu.
Sasa tangu hilo limetokea hivi imekuwaje? Unawasiliana naye kweli?
Nani?
Mchepuko.
Kaka, naanzaje sasa kuwasiliana naye? Kwa sababu mambo ni mengi. Yaani mambo ni mengi.
Sasa alivyopoteza akaunti ukujaribu kumwambia wewe umefanyaje akaunti yangu, nipe login niingie kwenye akaunti yangu.
Yaani tunagombana kila muda. Yaani sio kwamba hataki kuja, hata nikimpigia simu kwangu anakuja, lakini najua ni ugomvi. Hatuwezi kwa sababu ile ni mchepuko wa muda mrefu. Kwa hiyo yani ugomvi ndio umekuwa mwingi sana.
Okay. Sababu ya yeye kufanya vile hasa ni nini? Yaani kwa vile wewe ulivyomfuatilia au mlivyozungumza naye, yeye kisa cha yeye kufanya vile, kujiposti namna ile, sababu kuu ni nini?
Yeye anachodai kwamba nimemdanganya, nimemharibia muda wake mwingi sana, kwamba nimemdanganya kwanza na mwanamke. Kumbe alivyoingia kwenye simu yangu aliona vitu vingi, michepuko, mke wangu, nini. Kwa hiyo ameona vitu vingi mpaka kuja kufanya vile. Kwa hiyo mimi nimelala, kumbe mtu kashafanya vitu vingi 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 sana. Na nahisi hata mke wangu alikuwa amempigia, japo sijauliza hilo. Amefanya vitu vingi sana.
Mke wako ni mtu ambaye ni mke wako ni mwanamke wa aina gani? Mkeo wa ndoa katika miaka yote ambayo umeishi naye, nadhani watoto wanne, ina maana mna zaidi ya miaka 7 mpaka 8, 10 pamoja. Mke wako wa ndoa ni mwanamke wa hali gani?
Mke wangu ni mtu wa kawaida na mama wa nyumbani, ana vibiashara biashara vya kawaida hivi, kukopeshana kopeshana nini, yani ni mtu wa kawaida, mtu wa dini, kawaida, yani hana mambo mengi.
Ndio. Sasa kwa nini hujamleta Dar uishi naye?
Ada nimekuja mimi kwanza kuanza ili kutafuta, alafu zeni ndo baadaye familia nihamishe da.
Sasa wewe umekuja kutafuta Dar na michepuko pia.
Sasa kaka, ukiniambia hivyo unanikosea, sababu si wote wanaume, hayo mambo yanatokea.
Umejifunza nini kupitia hichi ambacho kimekupitia?
Cha kujifunza nadhani kuwa security kwenye vitu vyetu, tusijisahau. Yeah.
Yaani tusijisahau. Mimi nahisi kilichoniponza ni simu. Nahisi sina jambo lingine kilichoniponza. Ni simu na kuidanganya sana michepuko. Yeah.
Mara kadhaa ulikuwa unatoa password kwenye simu yako akiwa anakutazama, ndio maana akajua bila wewe kufahamu, au unahisi alijuajuaje password?
Wanawake watu asili kaka. Mwanamke. Ukiambiwa mwanamke kuna muda mwingine ni shetani, amini. Wanawake ni watu ambao wanakariri, hatujui wanakariri. So kuna yani sijajua, lakini vile anavyoniona labda kila muda kila nini, sijui alinitazama kwenye macho wale, yani sijui yule mwanamke. Hawa wanawake wana mbinu nyingi sana kaka.
Okay.
Yaani ni mbinu nyingi sana wanawake, na kwa sikuweza kujua, ila nahisi alinifuatilia kwa muda mrefu.
Kwenye simu yako password ilikuwa ya pattern, ilikuwa ya sura, ilikuwa ya finger, ilikuwa ya nini?
Kaka, mimi na password zote. Zote nimeweka. Nimeweka ya pattern, nimeweka ya Face ID, nimeweka ya namba. Zote katoa. Haya, ukiingia mitandaoni mpaka uingie Insta kuna password pia katoa. Sio, unanielewa? Yaani kila sehemu kuna password yake, huku umeweka mwaka, huku umeweka nini, huku umeweka NIDA, huku umeweka password mpaka NIDA, mtu anakariri NIDA yako.
Hatari sana. Okay. Una neno gani labda kwa wanaume wenzio unawaambia nini?
Cha kufanya wanaume wenzangu ni kuwa wasiri, wawe personal kwenye mambo yao, pia waepuke sana wawe wanachunguza hii michepuko, kwa sababu bila hivyo itakuwa hatari sana.
Okay.
Yes.
Neno moja kwa mke wako ndo.
Nampenda na anisamehe kwa kweli, nimeteleza. Nimeteleza. Nadhani sitomwangusha tena, na kama akiona video ajue ni AI sio mimi tena.
Akiona video?
Ajue ni AI sio mimi tena.
Kweli. Okay, basi sawa, mimi nikushukuru kaka.
Asante sana.